Sunflower hutumika kutengenezea mafuta ambayo hutumiwa kwa matumizi ya mapishi ya vyakula mbalimbali majumbani. Karibu kufahamu, kupata ujuzi, kuelimika na kuburudika kuhusu zao hili. Kutoka kwake Daudi Hungwi ambaye ni msaidizi msimamizi kituo cha Stone Town Asi Center ambaye wanashughulikia masuala ya kilimo, lakini leo atazungumzia kwa upande wa zao la sunflower, kwani limekuwa ni zao la biashara visiwani Zanzibar. Ni mimi mwongozaji wako Amina Ali.
Tuko hapa kwenye zao la sunflower. Sunflower unayoiona hapa mpaka sasa iko ina miezi miwili. Kupanda mpaka kuja kuvuna inachukua miezi 3.5. Na hii ndiyo inayozalisha mafuta unayoyaona yameandikwa sunflower na picha yake imechorwa kama hivyo ya sunflower. Hapa tunafundisha pia kilimo cha sunflower kwa sababu sunflower kwa sasa hivi ni zao la biashara, hususan hapa Zanzibar. Wengi walikuwa hawaifahamu kama ni zao la biashara, lakini sasa ni zao la biashara kwa sababu tayari kuna mashine ambayo inakamua mafuta hapa hapa Zanzibar na inapatikana kwa urahisi, na pia ni zao ambalo wananunua hususan taasisi za serikali hii zao. Na kama ni wewe ni mtu binafsi unataka kukamua mafuta, mashine inapatikana kwa hapa Zanzibar.
Je, utajuaje kama zao hili ni tayari kwa mavuno?
Kwa mfano kama hii hapa sasa inaelekea kwenda kuvunwa, lakini bado haijafikia kuvunwa kutoka kwenye shamba kwenda kuianika mpaka kwenda kukamua mafuta bado. Hadi haya maua yote yaondoke ndo inakuwa ishakomaa kama unavyoona, inakuwa ishakomaa, unaivuna. Unapoivuna tunavuna kwa kukata kama hapa. Unapokata unaenda kuianika. Unapoianika unakuja kuziondoa hizi punje zilizomo humu ndani. Unapoziondoa hizi punje zilizomo ndani ndizo ambazo sasa unazianika mpaka zinakauka. Zinapokauka ziko tayari kwenda kupeleka sokoni au ziko tayari kwenda kuvuna kukamua mafuta.
Mtazamaji, haikuishia hapo. Alieleza taratibu zinazofuata baada ya kuvuna na kuchukua muda gani hadi kupeleka kwenye mashine kwa ajili ya kutengenezewa mafuta ya sunflower.
Hizi za ndani ndizo mbegu ambazo ukienda kwenye mashine zinakamuliwa mafuta. Unazianika zinakauka kabisa kabisa. Hizi za ndani, hizi nyeusi unazoziona ndizo mbegu. Hii ndo sunflower yenyewe. Kwa hiyo ukishaikausha unaipeleka kwenye mashine kwenda kukamua mafuta. Uanikaji wake kutokana na jua ambavyo linatoka. Kama jua inatoka kweli kweli, inaweza ikachukua hata wiki moja ikawa tayari ishakauka. Baada ya kukauka inakuwa nyeusi, na ikishakauka hata ndani ukiibinya hivi inakuwa ngumu. Kwa hiyo ukienda kuikamua pale inatoa mafuta mazuri. Kupanda mpaka kwenda kuvuna inachukua miezi 3.5 mpaka 4, na kuvuna mpaka kwenda kukamua mafuta inategemeana na wewe jinsi ambavyo umeianika, kwa sababu unapoikata lazima uianike ili ikauke. Wengine wanakata wanasubiria ikaukie pale pale, wengine wanakata ikiwa bado haijakauka yote. Kwa ikishakauka yenyewe hii mbegu haitoki, manake itakubidi ukate hii alafu katoe mbegu. Lakini wengine wanakata hii bado haijakauka, anaenda kuianika ili ikauke, alafu aje atoe hizi punje za sunflower. Hii hapa bado kidogo, kwa sababu bado iko hii haijakauka hii. Manake ikishakauka hii ndio inakuwa iko tayari kabisa kutolewa. Hata hapa katikati na kuonyesha bado iko changa, kwa hiyo bado haijakamilika kutolewa hii.
Kawaida ya kilimo hakikosi utumiaji wa mbolea. Je, kwa upande wa sunflower inahitaji mbolea?
Hapa tunajishughulisha na kilimo hai ambacho hakitumii kemikali. Kwa wakati tunapanda hii sunflower tumetumia mbolea ya samadi, mbolea ya mavi ya wanyama ndio tuliopandia. Kwa mpaka kupanda mpaka kufika sasa Tunatumia mbolea mavi ya wanyama, hatujawahi kutumia kemikali yoyote. Inachukua muda wa wiki moja kuipanda mpaka kuja kuota ni muda wa wiki moja. Sunflower haina muda maalum kwamba mpaka muda huu nipande. Tungekuwa mikoani tungesema subiria kipindi cha kiangazi, kipindi cha masika ndio ipande sunflower. Lakini kama una kilimo cha umwagiliaji ni mwezi wowote unaweza ukapanda, kwa sababu hii haihitaji kwamba ipigwe na maji mengi sana, hapana. Ikipata tu maji ya kutosha inaendelea kuchipua na inaendelea kuzalisha. Na tunasaidia kabisa wajasiriamali kama wakulima wadogo wadogo, tunawafundisha kilimo cha kuweka matandazo kama hapo chini unavyoona kwenye eneo letu hapa tumeweka matandazo kwa ajili ya kuzuia unyevu usipotee. Maana yake nikitilia maji leo naweza nikapitisha hata kesho nikatilia kesho kutwa, ili unyevu wa leo usipotee. Kwa unyevu wa leo utaendelea kuwepo mpaka kesho.
Na unataka kuniambia kuwa sunflower ardhi ambayo utaweza kupanda na ukavuna sunflower iliyokuwa nzuri kabisa, upate ardhi ambayo ina maji?
Hapana, ardhi yoyote ile inakubalika isipokuwa ni ushughulikiaji wa mtu. Mfano, unaweza ukapanda kwenye kichanga na usitilie mbolea. Hii inahitaji mbolea pia, mbolea samadi ambayo tunatumia. Kwa hiyo ukiweka mbolea samadi na ukaendelea kutilia maji inakuja. Kutokana na mazingira kama kiangazi, tunajua jua ni kali. Kwa hiyo inahitaji at least ipate maji kidogo iendelee kuzalisha mizizi kule chini ambayo itaendelea kukua tena na tena.
Je, mtazamaji wa Nahodha Media TV, hili unalifahamu?
Kuna sehemu ambayo inavunwa maeneo ya Bambi. Eneo la Bambi kuna sehemu pale ukifika maeneo ya eneo la JKU wanalima sunflower, na hapo ndipo kuna mashine ya kukamua mafuta. Kwa ukifika Bambi unaweza ukaiona sunflower iliyolimwa na ilivyokatwa na wanavyovuna mafuta. Pale ukifika mashineni wanakukamulia mafuta na unatoka na mafuta. Na mafuta ni ya sunflower.
Sunflower hupandwa kama miti mingine. Je, kwa upande wake ukoje upandaji wake?
Kwenye kilimo cha sunflower tunashauri kwenye upandaji, mfano kwenye kupanda sunflower, mche hadi mche tunashauri upande sentimita 70 hadi 75 mche hadi mche, kwa ajili ya kupata hewa ya kutosha. Usije ukaibananisha sana ili ikue zaidi na ipanuke sana. Manake ukipunguza hapo utakuwa umeizonga na itakuja si kama vile ambavyo inataka yenyewe, itakuja vile ambavyo unataka wewe, maana utakuwa umepanda eneo dogo miche mingi. Kama unavyoona hapa tumeweka miche mingi, ni eneo dogo. Ndio
Je, imeshawahi kuwatokezea ninyi kama ninyi?
yaishawahi kututokezea.
Mmechukua hatua gani?
Ya hatua ndo tuko kwenye mchakato wa kutengeneza mazingira, manake kila kosa unajifunza. Kwa hapa sasa hivi tayari tumejifunza jinsi ya kupanda, manake ukipanda karibu umeona madhara yake, na ukipanda mbali ukifuata vipimo unaona faida yake. Ushauri wangu ninachoomba watu tujikite kwenye kilimo cha sunflower, kwa sababu sunflower sasa hivi ni zao la biashara ambalo linaweza likakutoa kimaisha. Kama kauli ya mzee wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi anasema kilimo ni utajiri. Ninaamini kabisa ukilima kwa kumaanisha inakutoa sunflower. Mbegu ukihitaji ofisini zipo za sunflower, tunauza kwa kilo, tunauza pia kwa rejareja kama unahitaji za sio nyingi sana, kama unahitaji vikopo at least vipo vikopo wanapima, kama unahitaji robo, unahitaji nusu, unahitaji kilo, zipo pia pale zinauzwa ofisini kwetu.
Natumai umepata kufahamu kilimo cha sunflower na umejifunza mengi ndani yake. Nikushukuru kwa kuwa nami mwanzo hadi mwisho kwa kujipatia elimu, na mimi Amina Ali, asante na kwaheri.